Employees have been given letters that the company has declared them redundant and they are supposed to exit the organization by 30th, 31st of October 2025. So this is one thing that employees are not understanding, because we believe that the agenda of the government, number one, was to create employment. Yes. Now the employees are asking, the few who are in employment are being asked to exit or are being forced to exit in the name of leasing. So these are the agitations the staff are having. The employees' concern is that the government is not making the just 1 month salary payment in a time. So the workers are wondering, where will the government get money to pay them if they exit? But we believe and know as workers of Sony Sugar that not leasing was not meant to lay off staff.
Hatujui mahali penye tunaelekea, cause tunaambiwa eti by the end of October 31st tujue kuwa tumemaliza na Sony ya kitambo, tunaingia kwa time. Na nataka kuulizia huyo time mwenyewe atuambie after there tutaelekea wapi, because by now hata salary hatuna pesa, watu wanalia kwa manyumba, hakuna chakula. So where are we heading to? Leaving the place, but we can't leave the place kama hatujalipwa. We need our money. That's why we are here. Eh? Hawezi toka mahali hujalipwa. Nimefanya Sony 20 years. I go empty handed. Why? Eh? I can't go empty handed. I need my money.
Tunateseka hapa sababu tunahangaika kutoa miwa sehemu mbalimbali kukuja hapa kumwaga miwa tupate pesa, lakini pesa hakuna, na tuko na watoto tena. Next week shule inafungwa, Kiswahili tech. Saa hii miwa imejaa hapa, hakuna kumwaga miwa, na hapa ndio mategemeo yetu. Sasa tunataka mwenye anafanya hapa, mkubwa hapa, alipe wafanye kazi ili tumwage miwa tupate pesa tulipe school fees.
Mimi nalaumu President Ruto na Raila Odinga sababu walikuja hapa kuweka nini? Walikuja hapa hawakumwambia, hawakuita watu. Na new management nasema ajui pesa yetu, ajui namna gani. Na hata hii miti nikichukua hapa napelekwa kwa police station. Kwa nini pesa yetu ajui? Tunataka sukari yetu. Kuna wajane hapa ambayo wamechelewa na watoto, wanaenda shule, watoto wanaenda shule, hakuna school fees, hata kwa chakula hatuwezi kula kwa nyumba. Kwa nini? Na pesa yetu iko hapa. Raila, tulikuwa ukusikia maneno kama hii, kesho uko nje. Kwa nini umenyamaza, Raila Odinga?